Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chuo cha Taifa cha Ulinzi ni kitovu cha usalama na stratejia, si ndio? Haya. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwingi wa rehema, kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika kuhitimisha kilele cha kumbukumbu au maadhimisho ya miaka 10 ya Chuo cha Taifa cha Ulinzi. Nashukuru pia kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Lakini pamoja na kwamba mimi ni mwalikwa, najipa mamlaka ya kuwakaribisha waalikwa wenzangu, na hapa niwakaribishe wale wote waliotoka nje ya mipaka ya Tanzania. Karibuni sana Tanzania, karibuni sana chuoni, wana alumni na wengine wote wageni ambao mmeungana nasi hapa. Aidha, natoa pongezi zangu binafsi pamoja na za serikali kwa Chuo cha Taifa cha Ulinzi kwa kutimiza miaka 10 toka kilivyoanzishwa Septemba mwaka 2012. Hiki si kipindi kidogo kwa chuo hiki kilichopita ngazi mbalimbali mpaka hatua hii ilipofikia. Kufanya maadhimisho haya kuna maanisha kuangalia mafanikio yaliyopatikana na changamoto zilizopitiwa. Kwa hiyo kongamano la leo asubuhi ambalo limefunguliwa na Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na nakushukuru sana kwa niaba ya jeshi, nikiwa Amiri Jeshi Mkuu, na kushukuru kwa kutufungulia kongamano hili. Kwa hiyo kongamano hili ninaamini mmezungumza kwa upana mafanikio na changamoto mlizozipitia, na kwamba changamoto zile zimetupa sasa somo kufanya vyema au kuziepuka tunapokwenda mbele. Kipekee kabisa nami niongeze sauti yangu katika kuwashukuru marafiki zetu, serikali ya watu wa China, lakini na Wachina wenyewe, kwa sababu msaada uliokuja unatokana na kodi za watu wa China. Kwa serikali pamoja na Wachina wenyewe ambao wametusaidia sana katika ujenzi wa chuo hiki. Na kwa shughuli ya leo, kwa mnasaba wa shughuli ya leo, natoa shukrani nyingi sana kwa wale wote waliotajwa kwamba wamesaidia shughuli hii kufanikiwa. Nao ni Ngome SACCOS, Suma JKT, JKT SACCOS na JKT yenyewe, NMB. NMB mpo? Mwakilishi wa NMB. Leo siwasemi, niliwasema siku ile ya polisi, lakini leo siwasemi kwa sababu jeshi hawana shughuli na nyinyi, shughuli yao ni kulinda usalama wa nchi. Kwa hiyo hata mkikosea polisi watawashughulikia. Kwa hiyo siwasemi kwa kuwasapoti jeshi. Lakini pia niwapongeze TBC, Jomuka, Halfway, Next Level na wengine wote ambao wamesaidia kufanikisha shughuli yetu hii ya leo. Aidha, nawapongeza kwa dhati waanzilishi wa fikra hii waliojitolea kuitekeleza fikra hii ya kujenga chuo hiki mpaka chuo leo kimesimama. Na tumesikia taarifa na hotuba ya mkuu wa chuo kwamba waanzilishi na aliyeongoza fikra hii alikuwa Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 4. Kwa Mheshimiwa Kikwete, hongera sana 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 kwa wazo hili na kukifanya chuo kisimame. Tulianza kule tukaona nafasi ni ndogo, sasa tumekuja hapa. Lakini wanasema mbuyu huanza kama mchicha. Kwa hiyo uliuanzisha mchicha, tumeukuza umekuwa mbuyu, tunakupongeza sana. Lakini niseme kwamba jasho lako lilolitoa leo linatuelekeza kwenye kuvuna matunda tunayoyaona leo. Mengi yamesemwa yanayotokana na chuo hiki. Kwa tunashukuru sana wewe na wenzio mlioshirikiana. Waswahili wanasema ukiona vinaelea vimeundwa, na waundaji nao hutumia muda kuunda, tuliofuata tukaja kutumia. Kwa tunawashukuru sana.
Waheshimiwa viongozi, makamanda, wageni waalikwa, wazo la kuanzishwa kwa chuo hiki lina historia ndefu kama historia ilivyosemwa hapa. Nadhani nisichukue muda kurudia, lakini niseme tu kwamba ndoto ile imetimia na leo yaliyosemwa kwenye taarifa ya mkuu wa chuo yanatokana na ndoto ile kutimia. Leo tuna furaha kuwa malengo yaliyokusudiwa yametimiwa na washiriki wanaweza kupata ujuzi na maarifa yanayowezesha kutekeleza majukumu yao kwa weledi, ufanisi na katika nyanja mbalimbali. Kuna mambo mengi yamesemwa, lakini kuanzishwa kwa programu ya tunzo ya kifahari ya NDC ni moja kati ya mafanikio mengi ambayo yamezungumzwa hapa. Vile vile nimefarijika kupata au kusikia kuwa katika kipindi cha miaka 10 chuo kimefanikiwa kuendesha jumla ya kozi ndefu 11 na kozi fupi 13, ya mwisho ikiwa ya mawaziri. Nilikuwa nanong'ona na waziri wa ulinzi, namuuliza hivi mawaziri wenzao wameelewa kweli walichoambiwa hapa, au nitengeneze muda niwarudishe tena kwa wiki tena nyingine? Na nadhani nitakwenda kufanya hivyo, na niombe msituchoke. Tutawarudisha kila ninapoona kwamba bado hawajaelekea, nitawarudisha hapa ili waje kujengwa vizuri zaidi. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini mbali na washiriki wa vyombo vya ulinzi na usalama, tumeambiwa hapa taasisi za umma nazo, hata sekta binafsi nayo inafaidika na uwepo wa chuo hiki, na chuo kinasaidia kuwapika na kutujengea uzalendo wa watu mbalimbali ndani ya nchi yetu. Tunashukuru sana kazi nzuri inayofanywa na chuo hiki. Nilikuwa nasema kwamba kufundisha mbinu za kuhitimu na uwezo wa kuona mbali, kama alivyosema mkuu wa chuo kwamba wanafundisha mbali mbinu za kistratejia ili wanaofundishwa waweze kuona mbali. Nilikuwa nasema hili ni jambo muhimu mno, ni jambo muhimu sana sana sana, kwa sababu dunia ya leo haiko dynamic, haiko tulivu, haiko static, haiko tulivu, iko dynamic, inabadilika kila uchao. Kwa ni lazima tuwe na watu wanaoweza kuisoma dunia inavyokwenda na wakaweza kuproject, kutabiri huko mbele kutatokea nini na wajitayarisheje. Hili ni jambo muhimu sana, na muhimu zaidi kwa sababu tumeamua kufungua nchi. Unapofungua nchi, wageni ni wengi, biashara inakuwa, uwekezaji unakuwa, ushirikiano unakuwa mkubwa, hata ushirikiano wa kidiplomasia. Kwa lazima tuwe na watu ambao wanaweza wakausoma mwenendo huu wa kufungua nchi, mambo yanayoingia nchini, wakawa very very strategic, wakasoma na wakajipanga vizuri kwa kuendelea na kuijenga nchi kule mbele tunapokwenda. Kwa niseme kwamba linalofanywa hapa ni muhimu sana, na niombe sana kutanua wigo zaidi wa watu wanaoingia hapa. Kama kwa mwaka mnakwenda na kozi 3 4, naomba ziongezeke, kwa sababu kuna haja ya kufundisha wengi zaidi. Tumefungua nchi, watalii wameingia wengi sana, lakini nani ana study huo mwenendo? Nani ana study anaingia kama mtalii na mwingine anaingia kivingine? Nani ana study? Yaani tunahitaji watu wengi katika sekta zote kuona kufunguka kwa nchi yetu kusihatarishe usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo kuna haja ya kufanya zaidi ya hapa tulipo. Lakini pia kwa upande mwingine nchini kwetu tumesema sasa tunafungua sera ya upatanishi, kuvumiliana, kuishi pamoja na wote kama Watanzania, twende tukajenge nchi. Nimeipa sera hii jina la R4, yani Reconciliation, Resilience, Reforms na Rebuilding of the Nation. Sasa katika hili nalo, Hizi R 4 zinahitaji kufahamika kwa undani, mkuu wa chuo. Watu waje wafundishwe kwa undani. Vinginevyo itabakia kuwa ni sera ya rais wa nchi. Lakini tunataka kila mtu aelewe hizi R 4 na Watanzania wazielewe kwa undani ili wote tuende pamoja kama taifa. Mataifa ya wenzetu, tukimaliza ushindani wa kisiasa, tukimaliza uchaguzi, kinachoendelea ni watu kujenga taifa lao. Hawachagui nani ni nani. Kila Mtanzania, kila mwenye uwezo anaingia kwenye kila mwananchi, kila mwenye uwezo wa huko kwa wenzetu anaingia kwenye kujenga nchi yake. Sisi tukimaliza tunadai sasa mchaka mchaka, tuendelee kudai jambo la miaka 5 ijayo, tunalidai mara baada ya kumaliza chaguzi. Kwa hiyo hizi R 4 zinahitaji kufahamikwa kwa upana zaidi, na niombe chuo kinisaidie katika kulifundisha hilo ili kulinda usalama na kufanya nchi yetu iweze kuwa na maendeleo. Tumefungua nchi, uwekezaji unakuwa, biashara inakuwa. Tukiendelea na zile michaka michaka zetu, basi haya mengine ambayo tunayaona kwa mbele hayatafikiwa. Niombe sana nisaidiwe kwenye hilo. Waheshimiwa viongozi na makamanda, ili kuongeza tija na ufanisi katika chuo chetu, nitumie nafasi hii kutoa rai kwa viongozi wa vyombo, wizara na taasisi mbalimbali kuzingatia kuwateua washiriki wenye sifa, ikiwa ni pamoja na, nashukuru ile sifa niliyoisema wakati ule ya kuleta vijana, kwa sababu ndio watakuwa na muda mrefu zaidi wa kuserve au kulitumikia taifa. Mmeanza kulifanyia kazi. Kwani nisisitize kwamba vijana wawe na sifa, ikiwa ni pamoja na kuwapa kipaumbele viongozi wanawake. Hawajaingia vya kutosha. Wanawake hawajaingia vya kutosha. Kwa hiyo niombe sana wapewe kipaumbele, waingie wengi zaidi. Na nimekuja nadhani nilishiriki kutoa vyeti kwa kozi moja au mbili, na nimekuta wakati ule wanawake ndio walikuwa wanaongoza kuwa wanafunzi bora, na mmoja yuko hapa, nani, hebu simama. Mindi. Nilikuwa nataka kusema Pindi, kumbe Pindi ni Chana. Balozi Mindi alikuwa anaongoza katika wanafunzi bora. Sasa mtoe nafasi nyingi zaidi kwa wanawake, na hiyo si kwa sababu rais ni mwanamke, kwa sababu wanawake ni wajenzi wazuri wa taifa, ni walinzi wazuri sana wa taifa. Kwa hiyo mtoe nafasi nyingi kwa wanawake. Ndugu zangu, nimefahamishwa pia kuwa chuo kimekuwa kikiwaleta washiriki mbalimbali, sio tu kutoka ndani ya nchi. Tumesikia taarifa ya mkuu wa chuo, lakini pia nje ya nchi. Inafurahisha kusikia kwamba mpaka leo tuna watu wengi ambao wametoka nje ya nchi. Nchi kama 15 zinashirikiana nasi hapa kwenye mafunzo mbalimbali katika kipindi hiki cha miaka 10. Na niseme tu kwamba wale wanaokuja kusoma hapa wakirudi wakishiriki kwenye nchi nyingine, akiulizwa ulipita wapi na wapi na akisema Tanzania, tutapata watu wengi zaidi watakaoomba kuja Tanzania. Amesema mkuu wa chuo nchi moja zaidi imeingia, lakini mimi kwa muono wa mbali naona nchi nyingi zaidi zitakuja Tanzania. Kwa maana hiyo niwahakikishie mkuu wa chuo, bodi ya chuo na wote wanaohusika hapa, serikali iko pamoja nanyi katika maboresho yoyote yale yatakayotakiwa chuoni, serikali tuko pamoja nanyi. Lakini hapa nataka niunganishe na lile lilolisema CDF la chuo cha kivita. Anasema hicho chuo kipo lakini hakionekani. Sasa serikali iko pamoja nanyi kama kutatakiwa maboresho ya hicho chuo, kwa sababu nakumbuka mara moja nilibahatika kubebwa kwenda Jordan na Rais Kikwete, na tulikwenda kuangalia eneo unalolizungumza, na tulipokwenda kule tulifaidika sana. Tuliona jinsi wenzetu wanavyokuwa na mji mzima wa mafunzo ya kivita. Kwa hiyo jinsi uchumi unavyoruhusu, tutakuwa tayari kuwasaidia kujenga mji huo ili wanajeshi wetu wawe wazuri kwenye medani. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu Tanzania tunategemewa. Tuko kwenye jumuiya nyingi na jumuiya zote treaty zao la kwanza ni kuangalia ulinzi na usalama. Na kunakochafuka Tanzania mara zote tunakuwa kwenye zile standby force zinazokwenda kwenye ulinzi wa amani. Kwa hiyo tunahitaji chuo cha aina hiyo, na serikali itakuwa tayari kutoa ushirikiano wetu ili chuo kifanye kazi inayotakiwa. Lakini tunapozungumza chuo cha vita, sasa hivi duniani tunapigana vita za aina tatu. Tunapigana vita hiyo ya medani kwenye field, lakini kuna vita ya kimtandao ICT, lakini pia tuna vita ya kiuchumi. Kwa hiyo whether ni chuo hiko au chuo hiki, vita vyote vitatu vifundishwe kwa mapana yake. Kwa hiyo nilikuwa nitoe rai hiyo. Lakini niseme pia kwamba haya ya maagizo ya ziara yangu ya mwisho nilishasema, niseme tu kwamba pamoja na mafanikio tunayosherehekea leo katika kilele cha maadhimisho haya ya miaka 10, yapo masuala muhimu ambayo ningependa kuyaona yanatimia katika muda mfupi na muda mrefu ujao. La kwanza umelisema vizuri mkuu wa chuo, ni lile la kwenda kufundisha katika ngazi za chini kwenye serikali za mikoa, serikali za wilaya. Kule ndiko kwenye raia wengi sana. Serikali zile ndio zinaishi na watu. Kwa hiyo mafunzo yanayotolewa huku ngazi za juu ni lazima yashuke kule. Mafunzo ya kimkakati lazima yashuke kule. Wanaoshika nafasi kule waelewe Tanzania inaelekea wapi. Na kwa maana hiyo mimi niwatie shime kwamba sasa wakati umefika kwamba chuo kijielekeze sasa. Mmesema mmeshatayarisha syllabus na mko tayari kuanza. Chuo kijielekeze sasa kwenye kutoa kozi hizo, na kama kutatakiwa msaada wowote kutoka serikalini, tuko tayari kushirikiana nanyi. Muhimu ni kwenda kufundisha huko chini ili nchi ikae na wazalendo ambao kweli wanaitumikia nchi hii. Kwa nini nasema ni muhimu kwenda chini? Kwa sababu serikali sasa inajielekeza kwenye kukuza uchumi wa wananchi, microeconomic development huko chini. Tumefanya sana kwenye macro, tumefanya miradi mikubwa mikubwa, tumefanya mambo mengi kwenye macro, lakini huku chini bado hatujajielekeza. Serikali sasa inakwenda kwenye mapinduzi ya kilimo, serikali sasa inakwenda kwenye kumnyanyua mtu mmoja mmoja kule chini. Sasa wanaoyatumikia hayo lazima wawe na upeo wa kutumikia au kuihudumia nchi yao. Kwa niombe sana mkatusaidie kuongeza au kuingiza huo ujuzi au maarifa kwa wale ambao tumewateua kushika ngazi za mikoa, wilaya hadi kule chini. Na nitashukuru sana likianza kwa muda mfupi. Nikisema hivyo niunganishe hapa na yale maombi niliyoombwa na alumni wa chuo hiki. La kwanza lilikuwa kuja kutoa mhadhara mara moja kwa mwaka. Nitafanya hivyo kila nitakapoalikwa, niko tayari kufanya hivyo. Lakini la pili, taasisi za serikali zihudhurie kozi ndefu. Kama nilivyosema, ni jambo ambalo hata sisi tungefurahi kufanya. La tatu, teuzi. Nadhani tumejitahidi, wengi waliopita hapa tunawakuta wako kwenye nyadhifa mbalimbali ndani ya serikali yetu, lakini tukipata kanzidata ya waliopita hapa tutafurahi zaidi, tuone wapi tunaweza tukawaweka, kwa sababu tayari walishapikwa, tayari wana mwelekeo. Kwa hiyo tutayafanyia kazi. Waheshimiwa viongozi, Waheshimiwa viongozi na makamanda, nihitimishe. Mengi yalishasemwa. Nihitimishe kwanza kwa kutoa shukrani zangu za dhati sana kwa kutunukiwa cheti lakini na tuzo ya chuo hiki. Nilikuwa najiuliza hivi tuzo na cheti inatoka mtu akifanya nini? Alafu nikaa najiuliza hivi nimefanya nini mpaka nipewe hii? Lakini wanasema ukiwa kwenye ngoma unacheza hujioni unavocheza. Anayetizama nje ndo anajua unacheza vizuri, unacheza vibaya. Basi bila shaka chuo kimeniona nimecheza vizuri, kimenitunukia, nami nashukuru sana. Nashukuru sana sana. Aidha niwashukuru wale wote kwa mara nyingine waliofanikisha shughuli hii ya leo, na niwashukuru chuo. Nimeona ari na mori ya kuendelea na kazi hii ambayo mnaendelea nayo. Lakini mshukuru Waziri wa Ulinzi, amesema mambo ambayo serikali tumefanya na mimi sikuwa aware, mlikuwa mnaniona naandika, oh, kumbe nimefanya hivi, ah, kumbe nimetoa pesa hii, kumbe. Na nitaka nitoe ahadi yangu tu kwamba tutaendelea kufanya kazi kwa karibu zaidi na vikosi vyote vya ulinzi na usalama nchini. Kama ilivyosemwa hapa, usalama wa nchi ndiyo maendeleo. Sasa ili tupate maendeleo, lazima serikali ikamate vikosi vinavyolinda usalama ndani ya nchi. Kwa tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha. Mwisho kabisa niwatakie wote kila laheri mnaporejea katika vituo vyenu vya kazi, kwa wale waliohitimu, kwa wale wanafunzi, lakini kwa tuliokuja hapa, Mungu atujalie turudi nyumbani salama. Mwisho kabisa niseme tu, serikali siku zote kama nilivyosema iko pamoja na nyinyi katika kuhakikisha ufanisi wa utekelezaji wa malengo yenu. Na kwa wale watakaosafiri, basi ni safari njema. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza na niwaage kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu atubariki. Asanteni sana.